Gentlemen, hit them up with this one.
Msanii Davido amegeuka mbogo kupitia kwenye mtandao wa Twitter, na hii ni kutokana na mmoja ya shabiki ambaye amedaiwa kwamba huyu ni Wizkid fan FC kwa kumtukana msanii huyo kwa kusema kwamba kupitia albamu yake iliyotoka mwaka 2020 A Better Time, cover aliyoitumia ikimuonyesha msanii Davido akiwa na mtoto wake aliyempata na Chioma mwaka 2019 aitwa IFEANYI. Kama ambavyo unaona kupitia picha hii, hii ndio cover ya album husika ya A Better Time ya msanii Davido. Kwenye tweet ya mtu aliyefahamika kwa jina la Mr. MD alitweet hivi kumtumia mtoto wa Peruz. Huyu ni msanii chini ya DMW ya Davido mwenyewe. Peruz ni msanii wa msanii Davido. Na kwenye maelezo huyu jamaa akasema kwamba haijakupa guarantee ya albamu hiyo kufanikiwa, yani kuwa na mafanikio makubwa sana, licha ya kwamba kumtumia mtoto kwenye cover ni kama amemdhalilisha. Hii ni tweet ambayo imeweza kumuumiza sana msanii Davido ambaye alikuja kushusha reply kupitia hiyo Twitter na kusema hivi: wewe mfu unatembea, usimbebeshe chuki mwanangu kupitia mimi. Huyu ni mtoto ambaye hana hatia, kisha akamemtisha hapo. Davido akuishia hapo. Kwenye tweet iliyofuata akaja kusema hivi: sema lolote kuhusiana na Davido lakini usimtaje kabisa mwanangu. So hizi kwa ni reply za msanii Davido kupitia kwa huyo shabiki ambaye naye pia hakutaka kukaa kimya, akaja kumjibu tena Davido kupitia hapo hapo Twitter kwa kusema hivi. Kwanza huyo shabiki akajiposti mwenyewe akaweka picha yake na kisha kuambatanisha na maneno yasemayo, Davido nitafute mimi. Kama mashabiki zako walimtukana mtoto wa Wizkid Eo, na sisi pia ni zamu yetu kufanya hivyo. Sio kwamba kila mtu anaweza kuvumilia. Kisha akasema kwamba hii ndio picha yangu na kwamba sitozungumza tena. Davido hakuishia hapo, akamwomba shabiki huyu kwamba amuoneshe ni wapi ambapo anaishi, ikiwezekana aweze kumfuata, kama hapo ambapo unaona akamwambia kwamba pull location and time. So hii imekuwa ni gumzo sana, na hii sio mara ya kwanza Peruz kuhusishwa kwamba alimzalisha Chioma, yani mtoto aitwaye IFEANYI. Sio mtoto, tunasema Davido sio biological father wa IFEANYI, huyu mtoto ambaye ye mwenyewe alimpata mwaka 2019 na Chioma, na kwa Peruz amekuwa akihusishwa, na hii inatokana na kwamba Chioma inadaiwa Peruz wana ukaribu mkubwa sana, na ndio yeye ambaye alitoa link ya msanii huyo kwa sign chini ya DMW record label ya msanii Davido. Na wengine wakawa wanasema kwamba hakukuwa na ukweli wote kwamba Peruz pamoja na Chioma wana undugu, ila alikuwa ni mpenzi wake, yani kwamba Chioma alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Peruz na wamekuwa wakifanya hivyo kwa siri, licha kwamba alikuwa kwenye mahusiano na msanii Davido and kumwingiza DMW hii ilikuwa ni kama trick. Na pia IFEANYI sio mtoto wa Davido bali ni mtoto wa Peruz. Sasa kutokana na majibizano ya ushabiki pamoja na Davido, Peruz mwenyewe msanii huyu wa Davido naye pia akaja kutoa ufafanuzi. Kwanza akamwomba huyo shabiki kupitia hiyo tweet ambayo Davido alijibu, akasema kwamba siku nitakao kuona nataka unionyeshe DNA results, akimaanisha matokeo ya vipimo vya DNA ambavyo vinamuonesha kwamba yeye ni baba mzazi wa IFEANYI, mtoto wa Davido. Kwenye maelezo yake mengine pia ameonyesha kutokufurahishwa na hizi tweet ambazo zimekuwa zikimpa mashambulizi zaidi ya kwamba yeye ndo baba mzazi wa IFEANYI. Na kwenye tweet iliyofuata pia akasema mimi na Davido ni watu wawili tofauti kabisa, na usitake kunihusisha na mtoto ambaye sio wa kwangu. Kisha kama tumia maneno makali, yani kutukana. Baadhi ya tweets zingine ambazo zimekuwa upande wa yule jamaa ambaye alitoa huu mjadala na kwa topic kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, wamesema chochote kitu ambacho kitampata shabiki huyo, basi Davido atakuwa amehusika moja kwa moja, hiwe hata awe amefariki kwa typhoid, basi Davido atakuwa amehusika moja kwa moja. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.